Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Ni furaha yangu asubuhi ya leo tena kuweza kusimama hapa mbele yenu na kuweza kusema upande wa Bwana.
It's my great joy today again to stand in front of you, to speak on God's behalf.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Nitaenda kwa haraka sana.
I'm going in rush.
Kwa wale wasionijua, ninaitwa mtumishi Faustin
For those who don't know me, I'm servant Faustin,
na ninashukuru Mungu kwa wokovu wake juu ya maisha yangu.
and I thank him for his salvation in my life.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Nataka nizungumze basi kwa haraka sana kwa ajili ya hatua mambo 10 ambayo yanasaidia mtu kuinua mwingine.
I want to talk quickly 10 things that make someone to lift someone else.
Mambo 10 ambayo yanaweza kusimama ili usimamishe mwingine.
10 things that can stand so that you can lift up someone else.
Tunaenda mara moja kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 5 mstari wa 19 hadi mshairi wake wa 20.
We are going quickly to read the scriptures in the book of James, verse 5, 19 to 20.
Yakobo sura 5
James chapter 5,
mstari wake wa 19
verse 19
hadi mstari wake wa 20.
to 20.
Ikiwa kuna mtu yuko tayari atatusomea.
If someone is ready, can read for us.
Karibu kwa msomaji.
Welcome to the reader. James 5, 19 to 20.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Thank you.
Ndugu zangu, kama ikiwa mtu wa kwenu amepotea mbali na kweli na mtu mwingine anamrudisha, jueni ya kuwa mwenye kumrudisha mwenye dhambi hata atoke kwa njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi zake. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Yakobo ambaye anazungumzia jambo hili ya kwamba wakati ndugu yako amepotoka, ametoka katika njia ya kweli,
This is the man of God, James, that is talking about this thing. That when your brother he's away or wander, he just wander from the truth way,
na huyu mtu ameanguka kwenye imani,
he just fall from the faith.
ikiwa wewe utamrejesha, utaokoa maisha yake na mauti.
If you will bring him back, you're gonna save his life from death.
Ndiyo sababu asubuhi ya leo tunataka kuangalia mambo 10 kwa haraka ambayo yanaweza kufanya mwingine asimame.
That's why today we want to see the 10 things that can make someone else to stand up.
Ili mtu aweze kusimama, anahitaji msaada ya mwingine.
So that you can stand up, you need the help of someone else.
Mtu aliyeanguka ni sababu hana uwezo tena.
Someone who has fallen is because he doesn't have power again.
Huenda ameshindwa kutembea, huenda amevaa viatu vya kuteleza, huenda ameshindwa kutembea vilivyo, ikafanya aanguke.
Maybe just failed to walk. Maybe has bad slippery shoes. Maybe can fail to walk very well. He made him to fall.
Na huyu mtu hana msaada tena isipokuwa mwingine ambaye atakuja na kumunyakua ili aweze kumsimamisha.
And this man, he doesn't have any help. It's not someone else that can come and lift him up so that can make him stand up again.
Tutaenda kuangalia jambo la kwanza, na jambo la kwanza tulipata katika Wagalatia sura yake ya 6 mstari wa kwanza.
We are going to see the first one. We're going to see Galatians chapter 6 verse 1.
Wagalatia sura yake 6 na ule mstari wake wa kwanza hadi wa 5.
Galatians 6 and verse 1 to 5.
Tutasoma pale kwa haraka sana.
We're going to read quickly.
Ndugu zangu, kama mtu akipatwa katika kosa lolote, ninyi watu wa roho mumrudishe mtu huyu katika roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usijaribiwe wewe mwenyewe. Mchukuliane mizigo yenu, vile mtatimiza sheria ya Kristo. Maana mtu akijizania kuwa kitu naye si kitu, anajidanganya yeye mwenyewe. Lakini kila mtu anayepima kazi yake mwenyewe, kisha atakuwa na sababu ya kujisifu yeye mwenyewe, si kwa watu wengine, kwa sababu kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Jambo la kwanza ambalo tumelisoma pale ni kwamba mtu anahitaji kuwa mdhaifu kama wengine.
The first thing just read here, you need to be weak as other people.
Wakati unataka kunyakua mwingine, ni vizuri kwanza utambue udhaifu wake.
When you want to lift someone else, remind first that you are weak.
Ni vizuri kwanza ufanane na yeye.
You have to look like him.
Watu wengi wameshindwa kunyakua wengine, wameshindwa kusimamisha wengine, sababu wamejiona watakatifu sana, wamejiona wanajua zaidi.
Many people fail to lift up others. They fail to lift others because they see their saints more than others. They see that they know more than others.
Wakati unataka kusaidia mwingine, ni lazima kwanza umufanane, ni lazima kwanza ubebe udhaifu wake, na wewe ujifanye mdhaifu na utambue kitu kimoja ya Kwamba ninatiwa nguvu tu na Kristo anayenitia nguvu.
When you want to help someone, first you have to look like him. You need to carry his burden and make him yourself weak. And Recognize one thing, that I'm being empowered by the Christ who just empowered me.
Huyu ambaye ameanguka na mimi naweza kuanguka.
The one who just failed, me too I can fail.
Kwa hivyo namuendea kwa upole, namuendea kwa utaratibu, nikijichunga pia na mimi makusudi nisianguke.
And I'm going through for humbleness. I'm going for humbleness. Recognize myself so that I cannot fail also.
Kwa nini na wewe unaweza kuanguka?
Why can you fall too?
Kuna watu wengi wameanguka wakati wanaenda kuonya wengine, sababu hawakubeba madhaifu ya wengine.
Many people have fallen when they go to rebuke others because they do not carry their weaknesses.
Wanaenda kuwaonya na ukali, wanaenda kuwaonya na kuwahukumu, wanaenda kuwaonya kuwaonyesha ni wabaya.
They're going to warn them with very proud. They're going to rebuke them and judging them. They are going to rebuke them to show them they are very bad.
Hawatambui ya kwamba kuna kitu kiliingia kikamfanya ile udhaifu wake makusudi yaanguke chini, na ule nguvu iliyoingia inaweza pia kukuingilia wewe ukitembea vibaya, na wewe unaweza kuanguka.
They don't recognize there is something that entered and it made them to be weak so that it can fall down. And that the power that entered, it can enter you also. If you walk bad, you can fall also.
Jambo la kwanza ni kuweza kuwa mdhaifu pamoja na wadhaifu, kujifananisha na wao, kutambua ya kwamba kuna adui mmoja
First thing, to be weak with those who are weak, to look like them. Recognize that there is one enemy that is fighting.
ambaye anapiga vita, anaweza kuangusha huyu na mimi anaweza kuniangusha.
He can make this one fall, and me too can make me fall.
Kwa hivyo ninapoendea aliyeanguka, hata na mimi nijilinde makusudi nisianguke.
So that when I'm going to see someone falling, me too I can be in front, so that I cannot fall also.
Na utasema leo utaanguka namna gani?
You can say, how can you fall?
Kuna wakati unaenda kuonya mtu, badala muelewane, unatoka kule umekwazika, unatoka kule amekuwa adui yako, hauwezi msalimia tena, na ulimwendea ili umuonye, umulete kwa Yesu Kristo.
When you are going to warn someone, instead of you understand, you live there when you are very old. You live there, he's your enemy. You cannot even greet him. And they want just him to bring him back to Christ.
Shida ni nini?
What's the problem?
Ni sababu wewe ulijiona unafaa sana, ulijiona wa mzuri sana, ulijiona mtakatifu sana, ulijiona hauwezi anguka wewe, na mwisho ukamwangusha mwenzako, ukashindwa kumunyangua.
It's because you saw that you are good, you saw you are well, you saw saint yourself, you said you cannot fall. And at the end, you just make him fall.
Bwana tusaidie sana.
You fail to lift him up.
Jambo la pili tunalipata katika Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wake wa 4.
The second thing, we receive in 1 Corinthians 2, verse 4.
Tutaenda kusoma pale kwa haraka.
We are going to read there quickly.
Wakorintho wa kwanza 2 na ule mstari wake wa 4.
1 Corinthians, the Bible says,
Biblia inasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Amen.
Amen.
Hili ni jambo la pili.
This is the second thing.
Wakati unaenda kuonya mtu, unahitaji kujua kusikia na kuelewa.
When you are going to warn someone, you need to understand and recognize.
Unahitaji kumsikiliza na kumuelewa.
You need to listen and to him.
Kuna watu wengi wanaendea walioanguka, hata hawana nafasi ya kuwasikiliza, hawana nafasi ya kuwaelewa, sababu ndani ya akili zao wameisha wahukumu tayari.
Many people go to those who are fallen. They don't have time to listen to them. They don't have time to understand them. Inside their mind, they just judge them.
Na ikiwa wangekuwa na kitabu cha uzima, na tayari wameisha toa jina, sababu wanajua haiko mtu tena, ule ameisha kuwa mubaya, hata sihitaji kumsikia tena, yeye anafanya hiki, huyu hafai, hafai.
And if they could have the book of life, and they just remove their names, because it doesn't fit others, he's bad. If I don't have time to listen to him, he does this. Oh, he's not fit anymore.
Lakini ili ulete mtu kwa Yesu, unahitaji kuwa mpole, unahitaji kumsikiliza, unahitaji kumuelewa.
But so that you can bring him to Christ, you have to be humble. You have to listen to him. You have to understand him.
Haya ni mambo mawili tofauti.
Those are two different things.
Kuna wakati unasikiaka mtu lakini haujaelewa venye yuko anasema.
There is something you have to hear, but you don't understand what he's talking about.
Ninaweza kukaa hapa nikiongea mchana mzima na huko unanisikiliza, lakini ukitoka hapa hukunielewa na ulikuwa unasikia.
I can be here talking all the day, and you are just listening to me, but after leaving here, you do not understand, and you are just listening.
Mtumishi wa Mungu anayesimamia program anasema ya kwamba kila mmoja akuwe concentrate kiasi ya kwamba usikuwe disturb labda na mtoto ama na mambo mengine.
The man of God who is leading, he said, they were to be concentrated until don't be disturbed or with the child or other things.
Lakini nataka nikwambie hivi, unaweza kuwa concentrate na hauelewe.
But I want to let you know, you can be concentrated and you do not understand anything.
Unasikia lakini hauelewi, na hii inakuwa shida kubwa.
You just listen, but you cannot understand. And this is a big problem.
Wakati haukuelewa unachukua mambo vibaya.
When you do not understand, you do things wrong.
Wakati haukuelewa hautambui inayosemeka na unaichukua vile akili yako ilivyo na ni vile unatembea naye.
When you do not understand, you do not recognize what is being taught to you. And you just take it the way your mind is. And that's the way you walk with.
Lakini jambo la muhimu ni kusikiliza na kuelewa.
But important thing, listen and understand.
Na wakati unaelewa ndio unajua namna utadili na ile jambo.
And when you understand, that's when you're going to know how to deal with the things.
Wakati mtu amefanya dhambi, anahitaji bado kueleweka,
When someone has sinned, he needs to be understood.
anahitaji bado kusikiliwa.
He needs to be listened.
Lakini wengine hata usiseme, wanamwambia usiseme hata wewe, ninakujua sana wewe, unakuwaka mubaya, hata toka mbele zangu, sikia kwanza niseme, funga kinywa, hata Usiniambie kitu.
But other people, don't talk even. Say, don't talk even. I know you very well. You are bad. I'll live in front of me. But listen me Shut up. Don't tell something.
Uko mubaya wewe.
You are bad.
Hii inaonekana hata kwa jamaa nyingi.
This is many in families.
Kuna wazazi wengi wametesa watoto wao sababu hawana hata wakati ya kuwasikiliza.
There's many. They have been wrong to them. They don't have time to listen to them.
Mtoto ameshahukumiwa tayari, na lolote analolisema mzazi hana nafasi ya kulisikiliza, sababu ndani yake ameshamuona ule mtoto ni mbaya.
The child has been charged, and whatever he does, the parent doesn't have time to listen. Because inside him, he has been seen this child as a bad person.
Lakini kuna jambo kubwa la kuelewa ili uweze kuinua mtu.
But there is an important thing, great thing to understand. So you can lift up someone.
Kwa nini huyu mtu anafanyaka hivi?
Why does this person does this?
Kwa nini huyu mtu huanguka mara kwa mara?
Why always he don't follow?
Kwa nini huyu mtu hukosa imani?
Why is that missing services?
Kwa nini huyu mtu hukasirika kila mara?
Why is he mad every time?
Wakati ninamsikiliza, wakati ninamuelewa, ninaenda na suluhisho ambayo ni ya kudumu.
When I listen to him, when I understand him, I'm going with a solution that is someone to last.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kuna shida nyingi zimeinuka kwa watu kwa sababu hawakuelewa wengine.
There's many problems with people. It's because they didn't understand others.
Kuna wengine wameanguka katika dhambi na wamebaki katika dhambi sababu hakuna mtu aliwaelewa wala aliwasikiliza.
Others have been falling in sin and they are remaining in sin because no one understood them or listened to them.
Lakini wakati wameeleweka, kuna suluhisho inaweza kufika.
But when they've been understood, there is a solution that can come.
Huenda madhaifu yake imesababishwa na kazi anayofanya.
Maybe their weakness, it has been brought by with the work he's doing.
Huenda madhaifu yake imesababishwa na kutokusoma neno la Mungu.
Maybe his weakness has been brought with not reading the book, Word of God.
Huenda madhaifu yake imesababishwa na marafiki wabaya.
Maybe his weakness has been brought by the bad friends.
Je, ulimuelewa?
Did you understand him?
Je, ulimusikiliza kusudi uweze kumuinua tena?
Did you listen to him so that you can lift him up?
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Jambo la tatu ni kuepuka kuhukumu.
Third thing, escape judgment.
Kuonya sio kuhukumu.
To rebuke is not judging.
Anayehukumu ni Mungu peke yake.
Someone who judges only God himself.
Biblia inasema hivi, usihukumu wala usije ukahukumiwa.
The Bible says, don't judge so that you can be judged.
Kwa nini Biblia inasema vile?
Why does the Bible say?
Sababu wanadamu wanahukumu kulingana na emotions zao,
Because people, they judge according to their emotions.
wanahukumu kwa hisia zao, wanahukumu sababu wanataka mambo itembee vile wao wanataka.
They judge according to their emotions. He just judged because he wants things to work according to what he wants.
Lakini Biblia inasema hivi, mwenye hukumu ni Mungu.
But the Bible says, someone to judge is God himself.
Lengo lako ni kuonya na urejeshe ule mtu tena kwa Yesu.
Your purpose just to rebuke and bring him back to Jesus Christ.
Lakini mara nyingi watu wa Mungu wamejawa na hukumu kwa wengine, wamejawa na hukumu kwa watumishi, wamejawa na hukumu kwa waimbaji, wamejawa na hukumu kwa washirika wenzao, sababu ndani yao hisia zao zimeisha jaa na kuweza kuwaona ni wabaya.
But many people, God's people, they are full of judgment to others. They are full of judgment to servants. They are full of judgment to singers. They are full of judgment for the believers. Because inside them, their emotions, they are full to see them that they are bad people.
Hakuna mtu mubaya niwaambie, wala hakuna mtu mubaya hapa kanisani.
There is no bad, or there is no one bad in the church.
Mubaya mmoja ni shetani.
One bad people is Satan.
Hakuna mtu adui kanisani.
No enemy in the church.
Adui wetu ni moja, ni shetani.
We have only one enemy, is the devil.
Kila mtu unayeingia naye, unayeishi naye kwa nyumba yako, iwe mama yako, baba yako, mtoto yako, kijana kama msichana, hayuko mubaya kwako.
Everyone who comes together, you live together to at home, either your mother or father, your son or your daughter, is not bad to you.
Aliye mubaya ni shetani ambaye anabadilisha watu.
The one who's bad is the devil. The one who changes people.
Na sisi tunapotambua ya kwamba shetani ameingia hapa, tunadili na shetani, lakini hatudili na mtu.
And the one who recognize that the devil has entered, we need to deal with the devil. But we're not dealing with people.
Wakati ninatambua ile, nitaenda kumuonya, sababu ninaelewa ya kwamba huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni chombo cha Mungu, lakini shetani tu ndio anamfanya hivi.
When I recognize this, I'm going to warn him because I recognize this person is good. This one is the servant of God. But the devil that make him.
Na ninapomwendea ninamuelewa kwa ile njia, nitamsimamisha tena na nitamwambia hivi, ndugu, usiache shetani akutawale, usimupatie shetani nafasi, sababu wewe ni chombo cha Bwana.
And when I go to see him, I understand him that way. I will lift him up. And I will tell him, brother, don't leave the devil to rule you. Don't give the devil the place. Because you are the servant of God.
Na wakati anaelewa ile, anajua hakika mimi sitakaa katika mikono ya shetani, ninatoka kule, sababu hii ni hali ya shetani ndani yangu.
And when he understands this, say, really, I will not sit in the devil's hand. I live there. Because this is the way of the devil.
Lakini nikimwendea namwambia kwamba wewe unakuwaka tu mubaya, wewe hautaenda mbinguni wewe, na vyote unafanyaka ni bure, wewe hauhitaji hata kuingia mkanisa, afadhali ukae kwako, sababu yenye uko unafanya havistahili.
But when I go, you are always bad. You will not go to heaven. And whatever that nothing, you don't need to enter the church. Just sit at home. Because what you are doing is not fit.
Na huyu mtu anaposikia vile, unawaza shetani anafanya nini?
And when this person hear this, do you think what the devil does?
Shetani naye anasema ya kwamba nimepewa huyu.
The devil, I've given this person.
Paulo wakati mmoja anaonya kanisa, anasema ya kwamba nimesikia kwamba ndani yenu kuna mambo maovu yanayofanyika, na yale mambo kiasi ya kwamba yamenifikia mimi.
Paul is rebuking the church. And he says, I heard that among you, there are bad things happening. And it came to me.
Lakini mtu wa aina ile anahitaji kutiliwa kwa mikono ya shetani.
But someone with this habit, it has to be put in the devil's hands.
Wakati mtu anatolewa kwa mikono ya shetani, ni wakati mtu mwenyewe amekufuru Roho Mtakatifu, ameonywa hakubali,
When someone has been taken away from the devil's hands, when that person, he just viewed the Holy Spirit.
He has been rebuked and does not understand.
Amefundishwa hakubali.
He has been taught and does not accept.
Huyu mtu atapelekwa kwa mikono ya shetani.
This person will be taken to the devil's hands.
Lakini mtu ambaye hajaonywa, mtu ambaye hajafundishwa, mtu ambaye hajakemewa hawezi kutupa kwa mikono ya shetani, sababu sio mtu wa shetani huyu, bado ni mtu wa Mungu.
Someone has not been rebuked. Someone has been not taught. Someone has been rebuked. But not thrown in the devil's hand. Because not someone the devil, but it's God's people.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Tusome Waebrania sura 3 mstari wa 13.
Let us read Hebrews 13 verse 3.
Waebrania sura yake 3 mstari wa 13.
Hebrews 3:13.
Waebrania sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 13.
Hebrews 3 and verse 13.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante sana.
Lakini mwonyane kila siku ingali inapoitwa leo, ili hata mmoja wenu asifanyike mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Amen.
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 Eti tuonyane kila siku yenye naitwaka leo.
Let us encourage everyone by the day called today.
Leo nimemuonya.
Today I just rebuke him.
Inakuwa kesho, kesho nayo inakuwa leo ninamuonya.
It's tomorrow. Tomorrow says today, I go again and rebuke him.
Kesho yake inakuwa leo ninamuonya.
Tomorrow again has been again today and I rebuke him.
Eti sababu ya ile hata mmoja wenu,
And because of that, not even one of you, one of us, that be lost.
mmoja wetu asingepotea. Kuna kazi kubwa ndani ya kanisa ya kuonyana wapendwa.
There is a great work in the church that we need to rebuke each other.
Kuna kazi kubwa ndani ya kanisa ya kushauriana.
There is a big work in the church to encourage each other.
Kuna kazi kubwa ndani ya kanisa ya kuweza kurudisha walioanguka kwa Yesu.
There is a great work in the church to bring back those who have fallen to Christ.
Kuna Wakristo wengi wamekaa manyumbani sababu ya watu wa makanisa ambao wamewahukumu na kuwaonyesha hawafai kanisani.
There is many Christians, they have stayed at home because of the people in the church that have judged them and to show them they are not what to be.
Lengo la kanisa ni kwamba watu waingie, wafundishwe, waonywe kila siku inayoitwa siku, kila siku inayosemekana leo.
What is the purpose of the church? People can come to be taught, to be rebuked every day that is called today. Every day that's called today.
Sitasema nilimuonya juzi hakuweza kusikia, na leo sitaonya tena.
I will not say I will just warn him then. He did not understand, and today I will not rebuke.
Sijui kwa maisha yako umeonya wangapi wakarudi kwa Yesu.
I don't know how many people have rebuked in your life and they come back to Christ.
Sijui kwa maisha yako umeshauria wangapi wakarudia kwa sensi zao,
I don't know in your life how many did you advise and they came to their sense.
ama umekimbiza wengi sababu ya kuwahukumu,
Or how many did you make run from the church?
ama labda umekimbiza watu sababu ya maneno yako,
How many have you make run because of your words?
sababu labda ya tabia zako.
Because of your habits?
Juu wao wanajijua huko mzuri sana, wengine wote ni wabaya.
Because you know you are very well, others they are bad.
Wakati unataka kuonya mtu, nimesema jambo la kwanza, kuwa mdhaifu sawa yeye.
When you want to rebuke someone, I said the first thing, be weak like him.
Hautamuonya na uko mtakatifu sana.
You will not rebuke him when you are sent.
Nitaleta mfano.
I'll bring an example.
Mtu fulani ameiba, na unajua ya kwamba huyu mtu anaibaka sana.
Someone has stolen. And you read that one every day he steals.
Haijakuwa vibaya kama unamwambia kwamba najua ndugu, jambo lenye umefanya ni kawaida ya kila mwanadamu wakati shetani ameingia.
It's not bad if you tell him, you know, brother, they think this is usual to everyone. When the devil enter, because when the devil enter, he just show you, he just give you feelings, you just now are to steal.
Sababu shetani anapoingia anakuonyeshaka, anakupatia tamaa, unatamani vitu vya ulimwengu kiasi kwamba na unaiba.
Until the time you steal.
Na hii imetesa watu wa Mungu sana, na haiko wewe mwenyewe tu, watu wengi wameshikwa na shetani kwa hii njia.
But this has been proven people. It's not you also. Many people have been taken this way.
Lakini Mungu wa mbinguni hajapendezwa na hali za hivi.
But the God of heaven is not pleased with this kind of way.
Angalia mtu anayeonya vizuri, lakini wengine wanapoonya, we uko mwizi sana, na hii mwizi yako hautamwacha.
See someone who's rebuking. But other people, when they are rebuking, you always be robber. And this robber will never leave.
Unaenda na mkanisa, unaenda kufanya nini wewe?
You go to the church. What are you going to do in the church?
Haya ni mambo mawili tofauti.
Those are two things different.
Mimi nimemuonyesha ya kwamba katika udhaifu wa mwili muna maanguko, lakini wewe ulimuonyesha ya kwamba yeye sio udhaifu wa mwili, ile ni hali yake.
I just show him in you the weakness of God. There is a big falling. But you show him that it's not the weakness of the, but it's his habit.
Na wakati huu mtu anasikiliza usemi wako, anaona ya kwamba manake huyu ni kuhukumu tu, manake huyu ni mtakatifu tu, manake mie sifai, manake mie hivi na hivi.
And when this person listens to this kind, he said, this one is just to judge me. That's his sense. You know, I'm not worthy, but I'm not near that.
Kwa mwisho ule mtu anaacha njia za Kristo, sababu hakupokelewa, hakushauriwa kwa njia inayofaa.
At the end, he leaves the Christ way. Because he has been received, he has been advised by the way that is supposed to be.
Nimesema jambo la pili, kujua kumsikiliza na kumuelewa.
Second thing, to know to listen and understand him.
Nimesema jambo la tatu, kuepuka kuwa mhukumu, maana hukumu ni ya Mungu mwenyewe.
I said the third thing, to escape to be judged, because the judgment for God himself.
Na njia ya nne tunaipata katika Wagalatia sura yake 5 mstari wa 16 na ule mstari wa 18.
And the fourth thing, We received in Galatians chapter 5 verse 16 and verse 18.
Nitasema tu mara moja, mtaandika ili mtajisomea.
I will say and will speak, will write.
Ni kuepuka kutembea na sheria bali kutembea na neema.
Escape to walk with the law, but walking with the grace.
Jamaa nyingi zimekuwa na problem sababu zinatembelea masheria,
Many families, they have problems because they walk through laws.
wanakosa kujua upendo na neema ya Kristo.
They lack to know the love of Christ.
Wakati mtu fulani anasemekana ya kwamba sheria mwa hii nyumba yetu ni kwamba tukikula na mtu fulani haiko, yeye hatakula.
When someone, they've been said, in this house our laws, when we eat and someone is not there, you will not eat.
Lakini kuna wakati mtu alienda fanya devoir, na kule kwenye alienda fanya ile devoir ikamchukua muda, akafika na mumekula.
But at the time he went to do it, when he went to do his homework, it took him time and he came when we have eaten.
Sababu unatembea kwa neema, unasema kwamba ndio basi tunakuelewa, unajua hakutaka basi ukule, lakini unajua sheria yetu ni kwamba hivi ndio inakuwa.
But we call it walking with laws. Yes, but we understand. He did not wish, but eat. But you know our laws, that we walk like this.
Mkristo ni mtu ambaye
A Christian is someone who understands.
anaelewa circumstance, na kila jambo analolitenda analitenda katika misingi ya upendo, na ile upendo inadhihirisha neema ya Kristo.
He understands some point. And whatever he does, he does it in love. And that love, he has been shown the grace of Christ.
Maana Kristo asingekuwa na neema, wewe na mimi hatungekuwa hapa.
Because even Christ did not bring grace, you and me should not be here.
Neema ya Kristo ndio inafanya siku leo tuitwe watakatifu wa Mungu, na ndio sababu tunajivuna kwamba utaingia mbinguni.
Christ's grace, so you can be called the saints of God. And that's why we are proud that we'll go in heaven.
Angalia mangapi umefanya na yenye unafanya hata kwa sasa, lakini ni sababu ya neema.
See many we have done and whatever you're doing now. But it's because of the grace.
Sababu ya neema ya Mungu inafanya mimi na wewe tujiite watakatifu wa Mungu.
Because of God's grace, that makes you and me be called the saints of God.
Kwa hivyo tunapotembea na neema, kwa wale wandugu waliopungukiwa, kwa wale wandugu walioanguka, tunajua namna ya kuwarekipere kwa njia ya neema.
So when you walk by grace, for those who have been short of grace, for those who have fallen, we know how to bring them back in grace's way.
Na watu wanasema katika vinywa vyao, mie siwezi, siwezi, siwezi kutolere hata vinakuwa aje.
Other people, they say in their mouth, I cannot and I cannot. I cannot tolerate, even though it be how.
Na wengine wanaapa eti labda hata mama yangu mwenye alikufaka atoke kwenye aliendaka, mie siwezi kufanya hivi.
They said even my mother who didn't come from away, I cannot do this.
Haiko hali ya Mkristo.
It's not a way for Christian.
Mtu wa Mkristo ni mtu ambaye anajua kuelewa, na ndani ya matendo yake, ndani ya reaction zake, neema iko mbele.
A Christian is someone who knows how to understand, and in his act, in his reaction, the grace is in forward.
Sababu neema inatokana na upendo ulio ndani yangu.
Because grace, it comes by the love that is inside.
Neema inatokana na wito Kristo ameweka ndani yangu.
Grace, it comes by the calling inside you.
Yeye ikiwa alitupenda kwa ajili ya neema, anatufanya na sisi tuwe namna alivyo, ili tutembelee neema ile na tuwe neema kwa walio wengi.
If he loved us, because of the grace, he just makes us to be the same way, so that you can walk by grace and you can be grace for others.
Na ndiposa Yesu alipokutana mwanamke amefumaniwa kizini,
And that's why when Jesus met with this woman fornicated,
kila mmoja alishakuwa na jiwe na wako wanangoja tu kupiga.
everyone with a piece of stone, just waiting to stone.
Anasema lakini si Yesu naye anajua sheria.
He said, but Jesus knows the laws.
Sasa tusipige na pia muulize, acha atuambie, wasiseme sasa tulishituma.
Don't stone before we ask. Let us tell us.
Si yeye naye anajua hii sheria, si anasomaka vya Musa.
Let us said, he knows also the story. And he read it.
Yesu sasa utuambie.
Jesus can tell us, she's here.
Njoo huyu mara hiyo, haviko mbali, njoo huyu.
She's here.
Tunajua vile sheria inasema.
You know what the law says?
Sasa tutafanya sikumupiga tu mawe.
What should I do? Just to stone her hand.
Wako wanauliza na walitakuwa na mawe.
They are asking when they have stone in the hands.
Wangekuwa hata hawajakamata ile mawe.
They will now have the hand to take it.
Njoo wamuuliza waambie mkamate mawe.
They cannot take the stone.
Lakini tayari wamejichukulia hukumu.
Already they have judgment in hands.
Wako tayari na hukumu, waue tu mara moja.
They have hand judgment to kill.
Oh, napenda Yesu Kristo.
I love Christ.
Wakati amefika pale, anawaangalia.
When he came there, he just see them.
Mnasema nini?
What do you say?
Aseme no, huyu mtu tulimkamata alikuwa na zini.
I said, she was fornicated.
Na sheria ya Musa inasema hivi, ni kuhukumu tu na sio hukumu ya kinywa, ni mawe.
And the Moses law said, just to kill. You not judgment, just kill him.
Sasa sisi tunataka kuexecute.
We want that just give order.
Tunangoja tu wote. Eti Yesu akakaa chini akaandika.
And Jesus was there writing.
Na mwisho akawaambia hivi, sasa je, mwenye anajua naye hana dhambi, mwenye hajafanyaka ile, akuwe wa kwanza kumpiga jiwe.
At the end he said, now you, the one who knows, never sinned, let him be the first to stone.
Jamaa wa kwanza anawaza mwenye alikuwa pale, alikuwa na deni na mwingine hajailipa.
The one first was there, he has debt to someone.
Anasema kwanza na mimi sitalipa ule mtu.
He said, I have not paid my debt.
Labda mwingine naye alikuwa pale jana, na mimi nilitombokeana na dada yangu jana.
Maybe he said, I just quarreled with my sister yesterday, and I have still have that.
Hata nikasema sitaenda tena, wananingali na ile hasira. Ile nao ni dhambi.
That is a sin.
Mwingine labda akasema hivi, kwamba kwanza mimi nakuanga na kiburi.
Someone else said, maybe I have proud.
Nitampiga tu hii.
How can I stone him? How?
Sijui kama mawe ilianza kuanguka polepole kwa mkono.
I don't know how the stone started falling down.
Kila mmoja anaanza ageuka. Na alipogeuka, Yesu anashtuka.
Everyone turning. And when he started, Jesus came to see.
Ule mwanamke yuko peke yake.
The woman were alone.
Bameenda wapi? Wamedisparate.
Where are they? They just, because their hearts, they are full of judgment.
Sababu roho zao zilijawa na hukumu, hawakujua ya kwamba Yesu yeye anatembea na neema.
They did not recognize Jesus. Jesus walked
Na Yesu akaona huyu mwanamke akamwambia, sasa unaona wale washitaki wako wote wamekimbia, uende, lakini usifanye dhambi tena.
Will flow for the way Christ. And Jesus saw this woman. Said, you see, the accusers, they are away. Go, don't sin again.
Tunahitaji kutembea na neema, wapendwa, katika hali zote.
We need to walk with grace in every way.
Hili naisema hata kwenye makwaya na kwenye vikundi mbalimbali.
This I say in choir, in every group.
Kuna wakati tunatembea na masheria kwenye makwaya, tunatembea na masheria kwenye vikundi, hata hatuelewi wakati ingine ya kwamba kuna circumstance inaweza fikia mtu.
Other time we work with judgment choirs. We work with judgment groups. We don't understand time that there is some way that can come to someone.
Tulisemaka tukianza saa 7 mtu haiko na hata imba.
We said, if we start at 1 1 10, he will not sing.
Mtu amepiga simu, bandugu, niko na mtoto kwa hospitali, mimi nitafika nimechelewa.
But someone is called, brother, I will come late.
Wakati sheria iko hatuoni ile.
When the Lord is there, I don't see this.
Bandugu, nilikosa bisi ya kuingia ndani ilichelewa.
Or I missed my bus. The bus came late.
Na ungetoka saa 3 njoo ungefika tu.
Why don't you leave at 9? You could come on time.
Me huyu mtu bado iko na kazi nyingine.
But he still has another duty.
Huenda ni mama na watoto wengi, huenda ni baba na shughuli zingine za watoto, lakini ndani ya moyo wake ni kwamba bado mimi nitahudumu.
Maybe it's a woman with many children. Maybe the father has other programs. But inside his heart, still I will minister.
Lakini sisi hatuoni ile sheria ni kuhukumu, lakini neema ya Yesu Kristo inatosha katika maisha yetu.
But we don't see this. The law is there to judge. But Jesus Christ is there in our life.
Na ndani ya neema mnakuelewa mtu.
And inside grace, there is the understanding.
Huyu mtu ana nia ya kufanya, huyu mtu anataka kufanya, lakini hii ni jambo imetokea tu kusudi asifanye.
When someone has the mission, has the purpose to do, but these things that happen, so they cannot do.
Neema inafunika.
The grace is there.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Jambo la tano, Biblia ilisema tunahitaji kuonya kwa upole.
Fifth thing, we need to rebuke in humbleness.
Nitaleta mishairi pale wa Efeso sura yake ya 2 mstari wa 5,
Ephesians chapter 2 verse 1.
Tito sura yake ya 2 mstari wa 11 hadi 12,
Titus 1, 12, 11, 12.
pia ile sura yake ya 3 na mstari wa 7.
Chapter 3 verse 7.
Niko naongea haraka haraka sababu ya muda, samahani.
I'm talking briefly because of time.
Waroma pia sura 11 mstari wake wa 6
Romans 11 verse 6 to 7.
hadi ule mstari wake wa 7. Hapo yale yote tunayasema kwa ajili ya kuonya kwa upole.
All those who are speaking to rebuke in humbleness.
Watu wote hawaonyi sawa sawa.
All people not be rebuked the same.
Biblia inasema ya kwamba Mkristo ana hali yake ya kuonywa na mzee ana hali yake ya kuonywa.
The Bible says a Christian has his way to do, and our elders has the same way to do.
Yaani mtumishi wakati anaonywa anahitaji kuonywa kwa hali tofauti
Our servants, when have been rebuked, has to be rebuked in a certain way, and someone else
na mtu mwingine. Na mtumishi ni nani?
who is a servant.
Labda nikisema mtumishi watasema ni wewe pastor.
If the sister is you, pastor.
Lakini kila mfanyakazi kanisani ni mtumishi
Every servant in the church is a servant who needs to be rebuked in a certain way that is different than other people.
ambaye anahitaji kuonywa kwa njia fulani ambayo iko tofauti na watu wote. Lakini katika yale yote imewekwa kwa neno moja.
But in all those, it has been put in one word.
Kuonya ni lazima ionyeke kwa upole.
To rebuke has to be done in humbleness.
Wakati sionye kwa upole, ninaonya kwa hasira, sina upendo ndani yangu.
When I'm not rebuking in humbleness, I'm rebuking in I don't have love in me.
Sababu nisipoonya kwa upole, ninatembea na chuki.
Because if I don't rebuke, I'm walking
Na wakati natembea na chuki, ninatembea na shetani katika kuonya kwangu.
when I'm walking with hatred, I'm walking with the devil to my rebuking.
Na ndio pale Biblia inasema ya kwamba tuonye, lakini tusiangalie, tusianguke.
And that's where the Bible says, let us rebuke, but see, don't make fall.
Wewe imagine mtu amefanya kosa na tayari umeshamchukia.
Someone has wronged, and others we just hate him.
Utamuonya aye na uko
How can you rebuke him?
Unaenda ni kumpiganisha.
Are you going to rebuke him to fight?
Unaenda ni kumgombanisha.
You are going to fight with him.
Haiko tena kumuonya.
It's not to rebuke again.
Lakini wakati tunaonya na upole, yaani tunda la Roho Mtakatifu, tunatembea na ule upole, sababu Roho anatusukuma vile, Roho anatufanya kunyenyekea.
But when you rebuke in humbleness, the fruit of the Holy Spirit, we walk with this humbleness because the Spirit sent us. The Spirit makes us to humble.
Roho haiko violent.
Spirit is not violent.
Roho wa Mungu haiko arrogant.
He is not arrogant.
Roho wa Mungu anatembea na utaratibu na upole.
The Spirit of God walks with humbleness.
Na ndani ya maisha yako ni vizuri kutambua ya mambo mawili.
And inside your life, you need to recognize these two things.
Wakati unasikia sauti ndani yako, sikiliza inavyoongea, utatambua ya Roho na sauti ya shetani.
When you feel the voice inside you, listen how it is saying. You will recognize one from the Spirit, one from the devil.
Ya Roho Mtakatifu ni sauti ya upole.
The one of the Holy Spirit is the humbleness voice.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Naingia kwa jambo la sita.
The sixth one.
Na jambo la sita ni kujua kukaribisha kila udhaifu.
The sixth one, to know how to accept every weakness.
Warumi 14 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Romans 14 verse 1 to 5.
Eti walio wadhaifu walio na nguvu wabebe udhaifu wa walio wadhaifu.
Those who are weak, those who are strength, let them carry those who are weak.
Na ndugu akiwa mdhaifu, tumupokee na udhaifu wake.
And if a brother is weak, let us receive him with his weakness.
Lakini tusiwe watu wa kumpiga mateke, wa kumfukuza,
But don't be people to hit him, to